Kitu ambacho amefanyiwa mwenyekiti wa Simba na baadhi ya mashabiki wa Simba, wewe unakionaje?
Sio kitendo cha kiungwana, ni kitendo cha kiudhalilishaji kumshambulia mwenyekiti wetu wa Simba.
Kabisa, hata mimi nakuunga mkono, hicho kitendo sio cha kiungwana.
Swali la kujiuliza la msingi, mwenyekiti wetu anakosa gani?
Kosa lake wanasema kwa sababu Simba inafungwa.
Mchezaji anachukua mpira, anatoa pasi kwa timu pinzani, tunafungwa. Ni Mangungu huyo?
Huyo sio Mangungu. Timu ikifungwa inatakiwa ulizike na matokeo, ila sio kwenda kumshambulia kiongozi.
Ni ushamba wa hali ya juu sana kwa kitendo ambacho baadhi ya mashabiki wa Simba wamekionyesha.
Kwa hiyo wewe unawaambia nini wanasimba wenzako?
Mwenyekiti wa Simba hana shida. Shida hana kabisa.
Kwa hiyo mheshimiwa Mangungu afanyiwe nini?
Apepewe tena kwa kipepeo kikubwa, hana shida.
Kwa hiyo wewe unavyoona tatizo ni nani?
Mwenye shida ni mfumo mzima pamoja na Mo Dewji.
Wanasimba mumelisikia tatizo hilo?
Kuna mtu ambaye alikuwa anamshambulia Mangungu kama mimi. Mimi nimeenda gerezani mara mbili, polisi mara mbili kwa ajili ya klabu ya Simba, unajua?
Halafu kuna watu wana hasira na wewe kwa sababu unamtetea Mangungu.
Yoyote yule ambaye anawashwa, anataka kuja kunipiga, aje kunipiga. Ila hakikisha akaunti yake na kuanzia bilioni 100 kwenda juu.
Toba. Kwa hiyo unawaambia nini wana Simba?
Sisi tujipange na msimu ujao kimataifa, msimu huu tumeshapuyanga.
Sawa. Kwa hiyo nyinyi Simba mmeacha kugawa utamu au mtaendelea kugawa utamu?
Kaka, umetumwa? Umetumwa?
Sijatumwa, ila nimekuuliza tu kwa sababu nyinyi Simba ndo mnagawa utamu, nilitaka na mimi mnigawie utamu kidogo.
Bwana, ukija na swala hilo nitakupiga vibao. Usirudi tena kwangu.